Mimi naitwa Sheikh Mohamed Issa, ni mratibu wa kituo cha usimamizi wa masuala ya kifedha, yani Islamic Finance Compliance and Advice SIFCA, yenye makao makuu hapa Dar es Salaam, ambayo inashirikiana na serikali na idara za serikali kwenye masuala mazima ya huduma za kibenki na kifedha za Kiislamu. Mkutano huu au kongamano hili ni la 9 la African Islamic Finance Summit, na lengo kuu hapa ni kuelimisha watu juu ya huduma hizi za kifedha na kibenki za Kiislamu, mchango wake katika maendeleo ya nchi, lakini pia katika ile mkakati wa taifa wa kuongeza watumiaji wa huduma za kifedha, yani the National Financial Inclusion Strategy, ambayo serikali inakusudia kuongeza watumiaji wa huduma za kifedha. Na hapa tunakusudia kupata uwasilishaji wa mada mbalimbali kuhusu masuala ya huduma za kibenki za Kiislamu, masuala ya huduma za bima ya Kiislamu yani takaful, huduma za hati fungani za Kiislamu yani sukuk au Islamic bonds wa maarufu kwa hilo, lakini kwa ujumla kile kinachoitwa Islamic Finance Ecosystem, yani huduma zote zinahusu Islamic Finance mpaka masuala ya money markets, yani mafedha, masoko ya kifedha, masuala ya commodity markets, masoko ya bidhaa, masuala mazima yanayohusu utumiaji wa huduma hizi katika kupata fedha za kuendesha miradi ya serikali, yani infrastructure financing. Kuna sasa hivi mpaka zile hati fungani ambazo zinaitwa Green Islamic Bonds, yani hati ambazo ni za masuala yasiyoharibu mazingira. Yani kwa kweli watu watapata mengi hapa ambayo yataweza kuonyesha upana wa mfumo huu. Watu wanadhani Islamic banking ni huduma, sio huduma, ni mfumo. Hata takaful sio product, yani sio bidhaa, ni mfumo. Na mfumo huu umejengeka katika misingi ya mafundisho ya sharia, misingi ya Qur'ani na Sunna. Takaful, serikali kupitia mamlaka ya usimamizi wa huduma za bima nchini TIRA ilianzisha rasmi au ilizindua rasmi miongozo ya takaful mwezi wa 4, lakini miongozo hiyo ikawa inatakiwa ianze kufanya kazi rasmi mwezi wa kwanza, tarehe 1 ya mwezi wa Mei. Na toka wakati huo kwa mujibu wa miongozo hiyo ni kwamba kutoa huduma hizo lazima hilo shirika liwe limesajiliwa na mamlaka, yani TIRA. Na katika kutoa huduma hizo ni lazima liunde yani kampuni tanzu, subsidiary. Sasa toka zimetangazwa hilo, tayari Zanzibar Insurance wao wameshaunda ile kampuni tanzu na tayari wako kwenye mwelekeo wa kwenda huko kwenye uanzishwaji wenyewe. Lakini kuna makampuni mengine kama manne kwa mujibu wa mimi ninavyofahamu yapo kwenye kuelekea huko, yako kwenye hatua mbalimbali za uanzishaji wa hiyo kampuni tanzu, lakini kupatikana washauri wa sharia au sharia board, lakini pia masuala ya kuweka ule mtaji unaotakiwa uwekwe benki ambayo inaitwa FDR. Kwa hiyo kimsingi kwamba kwa kweli mwitikio ni mzuri na watu huko mitaani wanasubiri kwa hamu kubwa sana huduma hizi. Yes, utofauti wake premium, zile premiums au zile za kulipiwa bima hazitofautiani. Ni kwamba mamlaka inatoa mwongozo wa zile premiums, lakini kinachotofautiana hapa ni mfumo. Huku katika takaful wale wanaokata bima sio wateja, bali ndio hasa wenye mfuko wa bima au inaitwa takaful fund, na kampuni ya bima inakuwa ni mwendeshaji tu wa zile fedha za hao washiriki wa bima wanaitwa. Na matokeo yake ni kwamba mwisho wa mwaka kama itakuwa yeye hakupata ajali, panabakia salio, unaona salio lake kwenye ile akaunti yake. Kwa hivyo mwakani inakuwa anaongezea tu pale ili kukata bima nyingine. Hapa nazungumzia bima za mali kama magari, nyumba au vitu vingine. Lakini kuna huduma pia za bima ya muda mrefu ambayo inaitwa family takaful. Hizo zinahusu mambo ya huduma za afya za takaful na huduma nyingine kama mambo ya bima ya elimu, bima ya safari na bima nyingine kama hizo. Kwa hiyo ni huduma ambazo kwa kweli zina mvuto mkubwa. Nilikuwa Malaysia mwaka 2019. Watumiaji wakubwa wa huduma hizo za bima ya takaful sio hata Waislamu, walikuwa ni wale wa China, wanaitwa Mandarin Chinese. Na ukiwauliza wanakuambia ni kwa sababu ya uadilifu wa huduma hizo. Kwa hiyo huduma ziko vizuri sana. Yeah.